Kwingineko, mtazamaji, siku moja tu baada ya maafisa wa serikali wakiwemo maafisa wa polisi, naibu kamishna na machifu kususia hafla ya ufunguzi wa ofisi zao mpya na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, milango ya afisi hizo imesalia kufungwa hadi leo. Wakazi waliokwenda katika jengo jipya ili kutafuta huduma walilazimika kupokea usaidizi kutoka kwa afisi hizo za zamani ambazo ziko katika hali mbaya. Hali hii imezua shutuma kutoka kwa wenyeji ambao wanatarajia huduma bora kutoka kwa afisi mpya. Kinyume na hapo jana, viongozi wa serikali waliosusia mkutano wa Nyoro, maafisa wa utawala kutoka eneo la Kahuro waliungana na mbunge huyo kuzindua miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na kufunguliwa kwa ukumbi wa mikutano katika shule ya upili ya Kahatia kwa heshima aliyekuwa mbunge wa Kahuro BC Muturi.
Nimehuzunika sana kuona hata leo ni kama wana kisirani yao na hii Kiharu ama na kiongozi wetu, hawajafungua ofisi. Ni huzuni mkubwa sana, si hapa Murang'a peke yake, kwa taifa zima na dunia nzima, kuonyesha uongozi mbaya.
Mimi kama vile nimekalia hii kiti kama mbunge wa Kiharu, nimekuja kuona ni kazi ya kujikakamua. And our past leaders also did a great job kufikisha Kiharu kwenye iko. Na ndio maana nikaona katika hiyo heshima walifanya kazi hapa Kiharu. All our major projects, we are going to make sure we name all our former MPs to at least a single big project.
Na bila shaka mtazamaji, aliyekuwa mbunge wa Kiharu Muturi BC ni Kiharu na wala si kama alivyotaja awali. Na